Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka huko South Africa, na hapa ameweza kuposti picha ambayo hizi picha zimepata comment nyingi sana, na nimetoka kusogezea by the way kitu ambacho ameweza kukiandika Zari Boss Lady. So hapa nataka nikusogezee tu maoni ya watu wanasema nini baada ya Zari Boss Lady kuwa ameposti hizo picha akiwa yeye pamoja na familia yake. So ameposti hizo picha alafu nakuja na kusema tu kwamba watu wengine hatumuombi sana Mwenyezi Mungu tena kwa sababu mioyo yetu imejawa na shukurani. Mioyo yetu imejawa na wingi wa shukurani. So tunamwachia Mwenyezi Mungu aendelee kuwapatia pia watu wengine neema kama ambazo ameweza kutupatia sisi wengine. Unaona bwana. So anasema hatuna haja tena kumwomba Mwenyezi Mungu sana. Tunamuomba sana, sawa, lakini hatumuombi sana kwa sababu mioyo yetu imejawa na shukrani. Wanasema katika maandiko matakatifu anasema si wewe kila siku uwe ni mtu wa kumlilia tu Mwenyezi Mungu. Muda mwingine unatakiwa uwe unamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani wewe sio kila siku ni wa kupelekaga tu matatizo kwa Mungu. Peleka na shukurani pia. Ndio maana hata kanisani, msikitini kuna zile kumtolea Mwenyezi Mungu. Chochote ulichonacho, pesa, nini, unamtolea Mwenyezi Mungu, sadaka, shukrani. Unaona bwana. Sasa wewe kama ukiwa kila siku ni wakuliaga tu, ndio maana hata muda mwingine unashindwa kupewa neema kwa sababu wewe hunaga muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, unashindwa kupeleka kumtolea Mwenyezi Mungu kanisani au msikitini, wewe unaliaga tu. Huwezi kubarikiwa ndugu yangu. Kwa hiyo sometime una shukuru pia kwa kitu chochote kile ambacho mwenye hata uhai kukufanya mpaka leo hii uwe hai. Haijalishi unaumwa, haijalishi unafanyaje, lakini kukufanya uwe hai basi ni neema pia. Kwa hiyo unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wengi wapo waliotangulia mbele za haki. Huyu akaja akasema Zari Boss Lady ulifanyaga wanawake wengi sana wawe proud na watoto wao. Lovely. Huyu akaja akasema kabisa, yani bila huyo kina WOLPER wangekuwa bado hawajapata mtoto. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba yani na mimi nilikuwa nataka ni comment hivyo hivyo. Amefungua mioyo ya wanawake wengi sana huyu mdada. Kwa sababu kwamba sana tu, na ndio kapata uthubutu wa kuzaa huyu dada, kaibadilisha midangaji mingi ya bongo mpaka siku hizi kila mtu anataka kuzaa. Big up sana Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba umeona, yani walikuwa wanajionaga bado watoto hawa kina WOLPER kina Wema Sepetu wanaohangaikia sasa hivi watoto, na shangaa sasa hivi mashavu yameanza kuchuma kunde, wameona wazae tu kila siku. Yakaja akasema pia kwamba yani zamani ukiwa na watoto ukiwa na mtoto wanakuona mshamba umezeka, ila sasa hivi we kila mtu anatamani kuzaa. Hakika Zari Boss Lady utakumbukwa Tanzania sana tu kwa hili. Hukuwahi thubutu kuficha vijana wake. Hakuwahi thubutu kuficha vijana wake. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba truly from the bottom of my heart Zari Boss Lady, mama umependeza sana na uzao wako, mtukuza sana Mwenyezi Mungu kwa baraka hiyo aliyokupatia. Ni zaidi ya pesa na utajiri. May God bless you so much. Mwingine pia akaja akasema I'm so proud of you Zari Boss Lady and your kids. Mwingine akaja akasema no security needed anymore. Mama Pinto, I love you. Mwingine akaendelea kwa kusema kwamba kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee kukuepusha mbali na kukukinga na maadui. Mwingine pia akaja akasema du, ila tuache unafiki jamani, huyu dada ni mzuri, nyie watoto wake utasema ndio wamemzaa, kila siku anaonekana yeye ndo mtoto. Mwingine pia akaja akasema na muda si mrefu Tiffah na Nillan watampita urefu. Mwingine pia akaja akasema Tiffah na Nillan watakuwa ni wafupi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo kwa kweli ni baraka tosha Zari Boss Lady and you look so fine. Mwingine akaja akasema kwamba hongera sana Zari Boss Lady, umekuza watoto wako, Mwenyezi Mungu amekujalia. Najua watoto wa kiume walivyo rafiki wa mama, inapendeza maana uko na bodyguards wa nguvu.
Mwingine akaja akasema Mwenyezi Mungu aendelee kukupa baraka tele, you are so beautiful, Zari Boss Lady. Mwingine akaja akasema pia kwamba mashallah, Allah Mwenyezi Mungu akukinge na husida na macho mabaya. Mwingine akaja akasema Nillan is so handsome. Mwingine akasema kwamba da, umebarikiwa sana ise kwa kila kitu yani. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwamba familia kama familia haina mambo mengi. Mwingine akaja akasema oh, nasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba you look so beautiful. Ndio maana maheta wana wivu, utasikia editing. Nawaambiaga jieditini na nyie pia tuone kama mtafanana na Zari Boss Lady. You look so cute my Zari Boss Lady with your boys. Mwingine akaja akasema nice family, kwa sababu kwamba so hottest mom, kwa sababu kwamba you are so blessed. Mwingine akaja akasema kwamba kabla si japata mtoto kila siku nilikuwa namwomba Mwenyezi Mungu kwamba nataka unipatie watoto wanne tu, vijana wanne, yani watoto wa kiume. Anasema kwamba kiukweli nitakuwa na furaha sana. Na anasema nilipopata mmoja nikasema haitoshi Mwenyezi Mungu, kwamba nilipopata mmoja nikasema inatosha kwa uchungu niliyopata kule leba. Anasema kiukweli niliogopa sana kurudiko tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari Boss Lady, you look so good. Anasema unaonekana pia kama dada wa hawa watoto. Mwingine akaja akasema kwamba Zari Boss Lady and her goons, kwa sababu kwamba raha jamani, raha jamani. Yakaja akasema lovely family, tunawapenda sana. Ni baadhi ya maoni ya watu wanaompenda Zari Boss Lady. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.